السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile baada ya kumsalia bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko katika kutekeleza lile tangazo ambalo lilitangazwa hapa kwamba leo baada ya swala ya magharibi tutakuwa na muhadhara, na muhadhara huu umekwenda kwa jina min akhta'il muaddidin, miongoni mwa makosa ya wenye kuongeza mke. Na lengo la kuchagua mada hii ni kwa sababu kwetu sisi wanaume hakuna kitu tunachokipenda kama kuongeza mke, kiasi cha kwamba tukijua kwamba wewe umeongeza, basi huwa twasikia raha sisi wenzako, na tukwambia iko siku mimi pia nitaongeza inshallah, ngoja kuna mambo niyaweke sawa sawa. Na tunao haki ya kukwambia hivyo kwa sababu sote ni jambo twalitamani. Kwa kiufupi, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuumba nalo wanaume katika tabia zetu, kwamba twapenda kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa kuwa jambo hili lapendekezesha kwetu na linafanyika katika jamii zetu na ulimwengu wote wa Kiislamu, na tukalipiga darubini tukaliona lina baadhi ya makosa, wale wanaotaka kulifanya huwa makosa hayo wengine wanayafanya, ndio tukaona tuweze kuwa na mada hii kwa siku ya leo, huenda ikanisaidia mimi, ikakusaidia wewe, ama ikamsaidia mtu mwingine wakati anapotaka kuongeza mke asiyafanye makosa haya. Jambo la kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Suratun Nisa aya 3, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Aya maarufu kabisa kwetu sisi sote inayotoa ruhusa ya mtu kuoa zaidi ya mke mmoja, awe na wawili, akiweza zaidi awe na watatu, na akiweza zaidi awe na mwisho wangapi? Wanne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka jambo hili katika kitabu chake ili tuweze kujua sisi kwamba mtu aweza kuwa na wake mpaka wanne. Lakini katika huku kuwa na wake wanne, watatu, wawili, mmoja tumweke kando. Katika huku kuwa na wake kuanzia wawili mpaka wanne, ingawaja Mwenyezi Mungu ameturuhusu katika Qur'ani, lakini bado ruhusa hii inatakiwa iwepo ndani ya ile sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu siku zote yampasa atambue ya kwamba yeye yuko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, sawa sawa ameongeza mke ama hakuongeza. Uwe na mmoja, uwe na wanne, uko katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ongeza usiongeze, wewe uko katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kwamba nikiongeza ndio niko kwenye sheria, nikibakia na ule ule mmoja siko kwenye sheria, naweza fanya nitakalo. La, ingawaja sisi hapa tunaowataka ni wale wanaochukua hatua ya kuongeza mke wa pili na kuendelea mpaka wanne. Sasa mtu anapotaka kuifuata aya hii tuloisoma, fankihu ma taba lakum, kwanza yampasa ajue kwamba yeye yuko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anapolijua jambo hilo, itamlazimu aende kulingana na Mwenyezi Mungu alivyotaka aende. Ukishajua mimi niko chini ya sheria, ndiyo pale itakulazimu ukae na hao wake zako kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu akutaka ukae nao, sio vile ambavyo wataka wewe kukaa nao. Na mbali na aya hii ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', mbali na aya hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika ahadithi zake na kwa vitendo vyake pia kwamba jambo la kuongeza mke katika Uislamu lipo. Na mbali na kwamba Mtume ametufundisha kwa maneno na kwa vitendo, lakini pia ni jambo ambalo laendana na maumbile ya mwanadamu. Ni jambo ambalo wanasema mulaimun lilfitra, lachukuana na maumbile, kwa sababu kuna baadhi ya watu huja na fikra za kwamba jambo hili ni jambo ambalo lakandamiza haki ama uhuru wa mwanamke. Kuna watu hulikimbia jambo hili. Wanapolikimbia jambo hili, matokeo yake huyaendea mambo mengine baada ya kulikimbia hili. Alikimbia awe na wawili yeye, akabakia na ule ule mmoja. Wallah, Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivyo pia, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kubakia na mmoja pia ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu hukimbia asiongeze wawili na kuendelea, akabakia na ule ule mmoja, kisha mwishowe akawaiwaingia katika mengine ya haramu. Ana mke mmoja lakini nje ana hawara, ana mke mmoja lakini huko nje huko ana hawa wanaitwa al-ashiqat, ana wapenzi. Ana mke mmoja lakini nje ana as-sadiqat, ana marafiki wa kike. Ana mke mmoja lakini huko nje amewapanga kwa namba namna hii, yuwahudumia, yuwa pengine yuwalipia nyumba, yuwaangalia mavazi. Sasa si ni kheri ungelimuoa tu? Yani wewe kumuoa ndo tatizo, Lakini kumweka kwa kando umfanyie mengine haina wasiwasi wowote. Sasa watu wanaokimbia jambo la kuongeza mwishowe huangukia kwenye haya ambao ndio wanaomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mbali na kwamba Mwenyezi Mungu jambo hili ametuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na kwa vitendo, mbali na hayo lakini pia ni jambo ambalo laendana na maumbile. Ndugu zangu Waislamu, wakati mtu anapotaka kuongeza mke wa pili, ajue kwamba huu ni uhuru wake. Hakuna mwenye uwezo wa kumnyima uhuru huo ambao aliompatia ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa huongezi kwa sababu wamuogopa mke wako, wewe mwenyewe tu, wewe muogope tu, lakini kwamba kuongeza yeye ndio wa kukuzuia, la, umeruhusiwa na Mungu. Yeye nani mpaka akuzuie? Ikiwa mtu haongezi kwa sababu aogopa majirani, aogopa sijui nini, wewe usiongeze tu, lakini mtu ajue kwamba jambo hili ni uhuru wake, Mwenyezi Mungu amemruhusu na hakuna anayeweza kukupokonya uhuru huu. Lakini pamoja na kwamba ni uhuru wako, watakikaniwa uhakikishe uhuru hunu unakwenda na sheria ya Mwenyezi Mungu na ndani yake hauna makosa. Na miongoni mwa makosa ambayo almuqdimuna ila taaddud, wanaoelekea kuongeza wanayafanya, pale mtu uko katika safari ya kuongeza huwa anayafanya haya makosa. La kwanza tumelipa jina tukaliita adamu tarawi wan nadhari fi halihi, mtu kutomakinika na kujitizama hali yake yeye kwanza. Kabla sijaongeza, nafaa nimakinike, niketi chini, nijitizame hali yangu, niangalie hali yangu ya kiuwezo, masulia ambayo nataka kuyachukua, kisha niangalie, je, nitaweza? Wengine katika sisi huwa hawapigi hisabu hizi, na hapo ndipo mtu anapokosea. Mtu akishapata yule mwanamke akampenda, shahwa zake, ima shahwa zikampeleka ongeza, au labda rika zangu sasa wako wawili wawili, mi bado niko mmoja na mimi naongeza. Ama labda pengine ameona kwamba hii ndiyo njia pekee ya kujinasua na dhiki na kero za ule mke wa kwanza, nipeleka mbio, kwa hiyo mimi naongeza. Hakuongeza kwa kufuata miondoko ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miondoko kama ile ya Mtume aliyotufundisha akatuambia, tazawwajul walud alwadud, oweni wanawake wenye kujipendekezesha kwenu, wanawake wenye kuzaa sana. Yeye hakwenda kuongeza kwa miondoko kama hii. Mtume amesema tuchague wenye kujipendekezesha, wenye kuzaa sana. Yeye la, aliangalia tu, sasa mimi nyumbani matatizo kibeo. Haya matatizo tuambiwa ukitaka kuyatatua wewe chapa mwingine tu, ongeza mke mwingine, utakuwa watibu kule. Kwa hiyo yeye akawa yokota tu, yokota tu. Hapa ndipo mtu anapokuwa hakuangalia hali yake iko katika namna gani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maelekezo aliyotuelekeza ni kwamba Muislamu aangalie mwisho wa jambo, sio mwanzo. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, unapotaka kulifanya jambo fikiria mwisho. Kwa hiyo pale unapotaka kumwoa yule mke, keti upige hisabu zako, uangalie hali yako, ufikirie na kule mwisho kule, mimi nikioa nitatoboa kule mwisho. Usiangalie hisabu za leo, piga hisabu za kesho. Wenyewe wanasema Mwanamume ambaye asifiwa ana akili, ili umwambie wewe una akili mambo manne, na moja ya hayo mambo manne ni awe ni mtu ambaye yuaifikiria kesho kabla ya leo, huyo ana akili. Lakini mtu ambaye kwamba yuifikiria leo, haangalii kesho kutakuwaje. Leo akipata shilingi 10,000 hafikiri kesho nitaamka vipi yeye. Anachoangalia hizi 10,000 mimi leo nitajifurahisha namna gani? Basi ende akakodishe gari, ende akanunue hichi, leo nitalala ile hoteli ile pale ile, kila siku naiona tu, alafu nitatembea hivi. Ikifika kesho alfajiri aja kukuomba wewe bana, kopeshe viazi, kopeshe mahamri. Wewe jana ulipokuwa wayafanya yale, kweli ulikuwa wapiga hesabu wewe? Lao ungelipiga hesabu kesho mimi naamka vipi, ungelikuwa na mipango. Ungelijiambia wacha nifanye hivi nifanye hivi, lakini unaona hizi 3,000 hizi nazificha, angani amkie kesho nione ile kesho nayo itakwenda namna gani. Sasa ile adamu tarawi wa nadhari fi halihi, mtu kutotulia atizame hali yake, ni moja, ni kosa la kwanza katika baadhi ya makosa ya wenye kutaka kuongeza mke. Mtume ametutaka tuwe tukifikiria mwisho wa jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, lau nyinyi mwayajua yale yajuayo mimi, yani Mtume, basi mngecheka kidogo tu, lakini kulia mngelilia sana. Mngekuwa mwajua yale ambayo mimi nayajua, mngecheka lakini kidogo. Maanake Mtume atufundisha nini? Kwamba nyinyi mwangalia hivi sasa ndio mwacheka, mimi najua mambo uko mbele ambao nyinyi hamjajua, mnaoangalia sasa, lakini hayo ya uko mbele ambao mimi nayajua, lau nyinyi pia mngelijua hayo mungelilia. Lakini kwa kuwa mwaona hapa hamuoni huko, ndio mkaa mwacheka. Mtume afundisha watu waangalie mbele, wasiangalie pale walipo. Hii ni mojawapo wa kaida kubwa kabisa za Uislamu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutaka tuwe nazo. Al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, sunan yake, ana mlango mzima ameuweka akaupa jina, ameuita Dhikrul Ikhbar amma yajibu ala almar'i min an-nadhari fil awaqibi fi jami'i umurihi duna al-i'timadi ala yawmihi. Katika mlango huo mzima amepanga hadithi za kukujulisha wewe kwamba mtu atakiwa afikirie mwisho katika mambo yake yote, asiangalie leo yangu ikoje akafanya mambo kulingana na leo, bali aangalie kesho afanye mambo kulingana na nini hiyo kesho. Na ndio maana Bwana Mtume katika maneno yake aliyotuambia, alituambia allimu auladakum fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum, watoto wenu wasomesheni, kwa sababu wakati walioumbwa wao, yani wakati walioletwa duniani sio wakati mlioletwa nyinyi. Wewe ulikuja hapa 1960 ngapi huko Kenya haijapata uhuru. Wakati huo watu wakilazimishwa kuingia jeshi bila kibali, bila chochote, watafutwa mitaa, watu watafutwa mitano, kwa wapi ingia kilazima. Usiachukulie mambo ya leo kama ya jana. Leo hii tuko katika wakati kusoma lazima ma certificate, na mfundishe mtoto wako wakati alokuja yeye, sio ulokuja wewe. Wewe ulikuja wakati ambao mambo yalikuwa vingine. Kwa hiyo usimweke mwanao kwa kuiangalia leo, mimi sasa mambo yangu mazuri na yeye pia ataishi. Msomeshe kwa sababu ya kesho yake, tizama kesho. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotutaka tuwe. Ndugu zangu, hili kosa la kwanza hili, adamu tarawi, mtu kutomakinika ajiangalie hali yake, na kwamba mtu atakiwa atizame mambo mwisho yatakuwa namna gani. Hapa tugusie mambo ambayo mtu anapotaka kuoa ndo ayaangalie mwisho haya yatakuwa vipi, ambayo tumeyakusanya takriban mambo kama matano. Jambo la kwanza, kabla mtu hajaoa amakinike, afikirie. Kule kutomakinika ndio kosa. Amakinike, afikirie. Amakinike, afikirie nini? Jambo la kwanza.
Afikirie an kathrati alkhilafat minan nisa, afikirie zile maneno maneno atakayotokea baina ya wake zake. Mimi nitakuongeza mke wa pili. Keti chini ujiulize maneno maneno atakaokuja, huyu huku ataka hichi, huyu huku hataki hichi, huyu yuanambia hili, huyu huku yuanambia lile, kifua changu kitaweza? Anza kujiuliza haya kwanza, ndio kuketi kujitizama hali. Kule kutoketi kutizama mambo kama hayo ndio kosa. Kifua changu mimi kitaweza? Nao moyo mimi wa kubeba hizo khilaf zao. Ukiingia huku waambiwa haya, ukiingia kule waambiwa yale, utaweza? Yule mmoja ameandika mashairi akasema, aradtu bi an aisha bi jannatain fasayyarani alhawa libaliyatain wa man yurid aladhiyata walbalaya yakun ba'lan muhibban lithnatain ridha hindin yusabbibu bughla Salma wa dhaki wa hadhihi aini wa ain. Anasema aradtu bi an aisha bi jannatain, mimi niliwahi kutaka niishi katika pepo mbili, yani wake wawili. Litamani kwa nini sio na wake wawili, huku pepo huku pepo. Haya, nkapata hizo pepo mbili. Anasema fasayyarani alhawa libaliyatain, mapenzi yangu ya kupenda hizo pepo mbili yakanitia katika balaa mbili, balaa la huku na balaa la huku. Anasema waman yuridil adhiyata wal balaya yakun ba'lan muhibban lithnatain, anayetaka maudhi na balaa na matatizo awe mwanamume apendaye wake wangapi hao? Wawili. Wewe penda wawili tu bila kuketi na kupiga hesabu, utaweza maneno yao? Wewe wajitia kwenye balaa wewe. Anamaliza maneno anasema ridha hindin yusabbibu bughla Salma, huku nkitaka kumridhisha Hindi na mkasirisha Salma, kitaka kumridhisha Salma na mkasirisha Hindi, fanyeje? Asema wadhaki wa hadhihi aini wa aini, na yule na huyu wote ni mboni yangu, na wapenda huku napenda huku napenda, nikitaka kumridhisha huyu huyu akasirika, nikitaka kumridhisha huyu huyu mfanyeje? Niliona mpepo mbili, mwishowe imekuwa ni balaa mbili. Kwa hiyo katika mambo ambayo fikiria mwisho wake, tunapokwambia keti chini ufikirie. Katika mambo ya kufikiria, la kwanza fikiria kifua changu chaweza maneno. Kuna watu vifua vyao ni vidogo, akipewa maneno pale, akipewa maneno huku atoa talaka. Utaweza maneno? Katika mambo ya kufikiria vile vile fikiria an kathrati alawlad, utakapokuwa na watoto wengi, huku umezaa, kule umezaa, watu wataka kula, watoto wataka kuvaa, kuna masikukuu, kuna kusoma, kuna ugonjwa. Mimi watoto wakiwa wengi nitaweza hayo? Fikiria katika hisabu zako hilo. Usione tu sasa mimi niko peke yangu bana, mimi naongeza. Kuna na kesho. Mtume hatutaka tu watu kufikiria kesho. Katika jumla ya mambo ya kufikiria, jambo la tatu, fikiria kuhusu as-sakanul kafi likulli wahidatin minhun, nyumba ya kutosha ya kila mmoja. Huko mbeleni hivi sasa mimi nimeajiriwa kampuni fulani, alhamdulillah napata income yangu mzuri. Baada ya miaka mitatu mimi nitakuwa naweza kumsimamia kila mmoja nyumba ile ambayo namsimamia sasa. Nitaweza mimi kila mmoja kumwangalia vizuri katika nyumba. Piga hisabu, nitaweza kuwaeka kila mmoja nyumba ambayo yaendana na yeye. Katika mambo ya kuyafikiria, ya kuketi chini utulie ufikirie mwisho, fikiria an kathrati nafaqat, uwingi wa kutoa vyakula, kutoa masulia nyumbani. Ikiwa leo mke ni mmoja, wampa shilingi 500, wampa 400, 300. Kesho akiwa wawili si 300 tena wala 500, ni 1000. Na hapo ni mke mmoja mmoja. Wakizaa huyo ana watoto watano na watoto watano, wewe bado utakuwa zile zile. Fikiria an kathrati nafaqat, nitaweza haya mimi? Kadhalika ufikirie na ujiulize an nizai ahli albayt, fikiria na kuhusu nyumbani kwenu nako, Baba akufuate akwambie, wewe mbona umeoa wewe? Nalo kuruhusu kuoa. Mimi huyo mke simtaki. Utaweza hayo? Mama naye akufuate akwambie hayo hayo, utayaweza hayo? Haya yote keti chini uyafikirie. Keti chini ufikirie, huyu mke wa kwanza nilionaye sasa, tumezaa, nataka kuongeza mke mwingine. Huyu mke atakapoanza kuwafundisha watoto wangu wa adui kwangu, baba yenu hawapendi, angalieni amekwenda kutafuta mke mwingine, baba yenu nyinyi hawathamini, angalieni leo usiku hayuko, baba yenu hawajali, angalia sasa hii hatujala. Atakapokuwa akifanya mambo kama hayo, mke wewe utakuwa hali gani? Keti chini ufikirie, usilifanye lile kosa la kwanza la kutoketi chini na kufikiria. Hili la kutoketi chini na kufikiria ni kosa la kwanza katika makosa ya wanaotaka kuongeza mke. Kosa la pili katika makosa ya wanaotaka kuongeza mke, kosa la pili, adamul kafalati almaliya. Adamul kafaati almaliya, kukosa uwezo wa kimali. Kuna watu hukimbilia kwenda kuongeza mke, mali hana, kisha ghafla ukenda ukaona hali za kusikitisha zaendelea katika yale majumba. Ukimuuliza wanawake wangapi? Mimi niko tatu sasa hivi. Wewe uko ngapi bwana? Mmoja. Mimi niko watatu bwana. Haya, muangalie kuhusu masala ya kimali yanavyokwenda, utasikitika namna wale wake anavyowatesa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Na mwanzo wa hadithi ni ya ma'shara ash-shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wijaa. Tumesema man istata'a minkumul ba'a, mwenye kuweza katika nyinyi albaa, hiyo baa hiyo, falyatazawwaj, aoe. Al-Imam an-Nawawi katika kuelezea albaa asema albaa ina moja kati ya maana mbili. Imma maana ya kwanza ni aljimaa. Wewe ukijiona unao uwezo na una nguvu za kumstarehisha wale wake wawili mpaka wanne, oa. Maana ya pili anasema al-Imam an-Nawawi ni mu'anun nikah, gharama za ile ndoa unazo uwezo nazo wewe. Katika yule mke unayetaka kumuoa, wenyewe watakupelekea begi, wewe watakaopelekee nini ile paper bag, wewe wenyewe watakaopelekee sanduku, watakaopelekee kabati, utoe malaki, wewe watakutoa shilingi 500. Sasa wewe albaa waiweza kweli? Albaa ya mali huna, hata kama hiyo aljimaa unayo. Kwani ukimwoa mke itakuwa ni jimaa tu kila wakati? Siku na hiyo mali lazima itumike, lazima mule muvae. Kwa hiyo hata hiyo aljimaa pia ataka almal. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia man istataa minkumul baa, akikusudia kwamba kwanza kabla uoe usilifanye kosa hilo la wewe huna uwezo, lakini ni lazima uongeze mke, ni kosa hilo. Kwanza jiangalie, je, mimi ninayo alkafaatul maliya, uwezo wa kimali mimi nao? Mahari kule atakikana naweza kutoa mahrul mithli, na mahari watu hutoa kulingana na pale walipo, labda ule mke mwenyewe aridhike, lakini wenyewe wamekwambia hapa Mombasa watu huoana na nini? Hapa watu huoana na hichi, tunataka hivyo hivyo. Wewe mimi bana, lakini Mtume amesema ndoa zenye baraka zile zenye mahari kidogo. Hatujakataa, lakini sisi tunataka nyingi. Na wenyewe Mtume Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'ani, wa ataitum ihdahunna qintara, mwanamke apewe mali nyingi kama mwenyewe anataka mali nyingi. Hakuna alokuambia kwamba akitaka mali nyingi si ndoa, ni ndoa, lakini wa mali nyingi wako na wa mali kidogo pia wako. Wewe unao uwezo wa kimali. Hili ni kosa la pili ambalo baadhi yetu wanalifanya. Kosa hili la uwezo wa kimali Kwamba mtu hana na ataka aongeze. Wakati mwingine hana uwezo wa kimali, pengine kwenye mahari. Wakati mwingine hana uwezo wa kimali wa kumpa nyumba ule mwanamke. Kwa hiyo yamuuliza kabisa, bana, mimi nitaka nikuoe, lakini vipi babako alijenga? Manake itabidi pale pale kwenu uchukue sehemu tuwe tuketi hapo hapo. Vipi urathi kwenu? Ama hamurithi chochote? Ashindwa kile na kumpatia ule mke nyumba ya kuketi. Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, kana linnabii sallallahu alayhi wasallama tis'u niswa, Mtume alikuwa na wake tisa. Mtume wetu Muhammad mpaka akifa amekufa na wake tisa. An tis'i niswatin wafatul Mustafa, Mtume amekufa ameacha wake tisa. Hawa wake tisa, Sayyidina Anas asema, fakana idha qasama bainahunna, Mtume ilikuwa akiwagawanya siku wale wake tisa siku moja moja, la yantahi ila almar'ati alula, harudi kwa yule mke wa kwanza illa fi tis'in, mpaka zipite mpaka ile siku ya tisa ile ndio yarudi kwa yule mke wa kwanza, kwa sababu ni tisa, na akianza hapa hapa mpaka akirudi tena hapa, basi siku tisa zimepita. Sayyidina Anas anasema, fakunna yajtami'na kulla lailatin fi baiti allati yatiha, wakawa wake za Mtume wanakusanyika kila usiku katika ile nyumba ambayo Mtume leo atakuweko. Wanakusanyika pale wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazungumzie naye, kisha waondoke wamuache Mtume na yule mke ambaye yuko kwake. Sikiza mahali tunapopataka, fi baiti allati yatiha, katika nyumba ya yule mke ambaye Mtume atakuwa kwake, ikimaanisha kwamba wake za Mtume wote walikuwa na nyumba. Kila mmoja hao tisa alikuwa na nyumba yuko kwake. Sasa kama ni hujar, ni vyumba, kila mtu ana chumba chake. Kama ni nyumba kamili kamili, ambapo kauli yenye nguvu ni kwamba ilikuwa ni vyumba vyumba, lakini kila mmoja yuko kwake. Unao uwezo wa kumweka kila mmoja kwake, uwezo wa kimali huo. La kusikitisha ni kwamba utakwenda kumuona mtu wakati mwingine ameamua kuongeza wake na nyumba ama chumba kile kile. Anachokifanya yeye sasa, asubuhi ikifika, yule mke mmoja arudi kwa nyumbani, alafu yule mwingine aje pitishe ile siku yake, leo ni siku yako wewe, kesho yake aondoke, yule mwingine aje. Bali wengine wako daraja mbaya kabisa, yualala na mke huyu juu ya kitanda, huyu mke mwingine uko chini. Kesho huyu ndo apande kitandani, yule mwingine arudi chini. Kama huna uwezo wa kimali wa kila mtu kumweka kwake, kwa nini ulete kinyaa cha namna hiyo wewe? Kuna raha gani katika nyumba kama hiyo ambapo uko pale juu ya kitanda, mwingine amelala chini, aibu zote wazitoa wewe? Makosa makubwa sana. Na ndio maana Al-Imam Al-Ghazali katika maneno akatuambia, amma al-makanu fala yanbaghi an yujma'a baina adh-dharratayn fi maskanin wahid, kuhusu mahali haifai kukusanywe wake wenza wawili ndani ya nyumba hii moja, ndani ya nyumba moja au chumba kimoja. Ndiyo makosa kabisa. Katika nyumba moja kila mtu na chumba chake mpaka waridhike. Nyumba mmoja, lakini huu chumba hichi, huu chumba kile, ule chumba kile, mpaka waridhike. Wasiporidhika kila mtu mpe kwake. Wakiridhika vyumba kando kando, he wallah, rumu moja haifai, ni haramu. Adamul kafaati almaliya. Katika huku kutokuwa na uwezo wa kimali, mbali na mambo ya mahari na mambo ya nyumba, wakati mwingine ni kutokuwa na uwezo wa kimali katika masala ya chakula. Ikawa watu chakula waomba, yule mke aenda kwa majirani na kuomba chumvi, aenda kwa majirani na kuomba unga, kana kwamba alipoingia katika maisha ya mke wa pili ama watatu ama wanne alikuwa ameingia katika umaskini na ameingia katika maisha ya kuomba. Ikiwa chumvi ya kushinda unga utauweza?
Ikiwa sukari ya kushinda, mchele utauweza kweli? Wewe nyumba utaweza kumwangalia kweli? Wewe watoto utaweza kuwasomesha? Ikiwa chumvi ya kushinda, wengine wetu tunataka tuingie masala hayo, lakini uwezo wa kimali ngaa kwenye chakula hatuna. Kosa kubwa hilo, mtu yuingia hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusomea katika Qur'an, ametuambia wa 'ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mambo ya kulishana yako, ukimoa mke lazima umlishe hata mkiachana, lakini ana ujauzito wako akakuzalia, waangalie wale. Hebu kumbuka wema bana, na mtoto wako yamnyonyesha kule. Ukiona huwezi mtoto wako anyonyeshwe na mke uliomwacha, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, mchukue peleka kwa mwanamke mwingine amnyonyeshe umlipe. Lakini masala ya kulishana yako, mke yualishwa na mume, akalishwe na nani? Na wengine tukipata mteremko, huyu mke ana kazi, huyu mke ana mali, ndio oho, basi hata kiribiti hatununui, kwa kuwa tu ana ofisi wafanya. Ndio twareweresha maguu kabisa namna hini. Wakati mwenye majukumu wewe, wenye faraidhi wakwambia kwamba mke akifa na alikuwa ni bilionea ule mke, mali yake haiguswi, gharama za mazishi utaziangalia wewe mume katika mali yako. Sanda utainunua kwa pesa zako wewe. Kaburi wenye kuchimba kama wataka kulipwa utalipa pesa wewe. Useme lakini katika akaunti ya mke wangu kuna mabilioni, tutoeni shilingi 10,000 tushughulikie mazishi. La, haya mambo husimamiwa na wewe, wewe ndio msimamizi pale. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha kwamba kulishana kwa takikana, na ndio maana ulama wakatuambia waliyahdhari alfaqiru min aljam'i baina az-zawjat wa huwa la yastati'u al-infaqa alayhin. Kama mtu ni fukara atahadhari kuongeza wake, ilhali yajijua ufukara wake hata kuwalisha hawezi. Siongeze. Ukiongeza wafanya kosa na waja kutesa roho wewe zingine. Hili ni kosa la pili la adamul kafaa almaliya. Kosa la tatu. Kosa la tatu katika makosa ya wanaotaka kuongeza mke, tumelipa jina tukaliita al-ajalatu min ghairi husni ikhtiyar, kuwa na haraka ya kuoa bila ya kumchagua yule mke vizuri. Kumakinika, umchague, umpime huyu, lakini ndiye huyu afaa huyu kushiriki katika hii familia yetu, manake familia unayo wewe, waongeza tu sasa. Huyu kweli afaa huyu, ama akiingia atamtimua ule wa kwanza? Manake kuna wake wakishaolewa tu bidii yake ni ule wa kwanza aende abakie yeye, kana kwamba yule afai, anayefaa ni yeye, na uchini chini na maneno, ili mradi tu yule kule aonekane mbaya. Wewe umekuja ukampata, ataondoka namna gani? Kuketi chini na kumchagua mke, usipolifanya hilo, hapo ndio wahesabika umelifanya kosa la ngapi? La tatu, wakati unapotaka kuongeza mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia takhayyaru linutafikum, yachagulieni matone yenu ya manii, alikuwa amekusudia nini? Uende tu barabarani hapo ushike mwanamke umwambie njoo nikuoe, ama uchague manii yako atakwenda kuyatia wapi? Chagua. Mtume hakutaka uwe mtu wa kuchagua. Si kila mwanamke ni mke bwana. Wanawake tele wake huchaguliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atutaka wake tuchague, kwa sababu fa innal irqa dassas, kwa sababu kishipa cha gonga wapi? Mbali. Utakwenda kumchukua mwanamke wewe umuone huyu ndiye, ukimtandania nyumba ghafla ona watoto wavuta bangi, kila ukiwaeleza waelewi, kumbe labda huyu mwanamke mababa zake mababu zake walikuwa wakiziuza haswa kile kishipa, watoto wanachukua kule Watoto wamekuwa balaa moja kwa mbili, watoto wezi, watoto wa kike hawasikii, mara huyu amekuletea mimba huyu, kunani? Kumekishipo gonga mbali, nyanyake watano, nyanyake wa saba huko alikuwa mabalaa moja kwa mbili. Chagua mani yako enda kuyatia wapi? Yaheshimu mani yako, wapi pa kuyaeka, angalia. Usifanye ni maji tu utaweka popote unapopaona wewe, la, Mtume ataka uangalie utaweka wapi. Usipoangalia huo umekosea. Na katika haya masala ya kuchagua, huwa mtu asipochagua baadaye labda kuna madhara yaweza tokezea. Pengine katika madhara hayo mtu aweza kwenda kumwoa mwanamke kwa kuwa hakumchagua, akamwona ni mwanamke mzima huyu, kumbe alikuwa ni mgonjwa. Lakini kwa sababu wewe ulimuona amejipakapaka, amejirembesha rembesha, ukaona mimi hapa nishaokota mimi. Tena yanambia bwana mahari yake shilingi 500 tu, utapata wapi wewe? Anaambia msala na msahafu, hao ndo wale wa zama za Mtume hawa. Msala na msahafu wa wapi hao? Hakuna tena. Ukaona umejishindia, kumbe amejidhihirisha kwa namna pengine ni mgonjwa kama, ukaja yaona baadaye kama majuto. Labda wakati mwingine ni mwanamke ana sura mbaya, na kuna wanawake wana sura mbaya, yaani ukimwangalia namna hii wajiuliza wewe, yule mwanamume ama zaidi ya mwanamume, umpeleki kamwe kwenye wanawake, kwa namna ile sura yake ilivyo, aweza akakutolea sauti ukakimbia. Wewe alikwenda akajipakapaka, na twajua leo kwamba hata kama sura mbaya itakwenda kutiotiwa marangi, mwisho utaonekaniwa sura mzuri. Wewe kila akionana na wewe ukimuona amejirembesha, ukaona hewa, mke ni huyu huyu, angalia mwanamke mzuri huyu. Ukimuoa baadaye, ukilala naye, mkiamka siku ya pili waanza kukimbia nyumba, waona huyu sie, huyu sie. Wenda wapi mme wangu? Anda dukani. Kumbe ndio waingia mitini wewe. Aweza akawa ni mbaya akajidhihirisha ni mzuri, kwa sababu hukumchagua kwa makini, baadaye akawa majuto. Wakati mwingine aweza akawa ni mwanamke dini hana, lakini akajidhihirisha kwako kwamba ni mtu wa dini, si amekujua wewe ni ustadhi, basi akakutegesha mitego hiyo yenu mnaoipenda. Si mapenda majalbabu na makufazi yale nini, si mapenda muone masoksi haya. Basi kila akipita pale ulipo wewe wamuona macho, akirudi wamuona macho, mpaka ukajiambia wako wapi wanawake wenye namna? Kumbe wapi, ni mtego tu huo. Lazima uwe makini. Mmoja juzi, mmoja katika marafiki zangu ataka kuoa, amenipigia simu, Ustadh bana, mimi nataka kuoa na ilikuwa nataka unioze wewe msikitini kwako kule kwetu Masjidul Abidin Bamburi. Ah, sawa, itakuwa lini? Leo ni Jumapili, sio? Ya salam, Jumapili iliyopita wala si mbali. Baada al-maghrib nikaha na nimemuoza. Lakini katika kumuuliza, we lakini si ulikuwa umeoa waongeza? Sina mke tena mimi. Yule bana ilikuwa visanga kweli kweli. Haya, visanga gani? Anaambia kumbe ilikuwa si Muislamu kamwe. Yeye na familia yake walikuwa si Waislamu wote. Sikwambia masala ya qila waqala, na kwambia masala ni Jumapili iliyopita huyo rafiki yangu mimi nimemoza. Alikuwa si Muislamu, akajidhihirisha kwangu Muislamu, familia yake ikajifanya fanya, tukajua tumepata mke Muislamu, tukaoa. Kumbe baadaye tukagundua tena baada ya sijui kama ni mwaka kama miwili kwamba huyu mwanamke si Muislamu na hata familia yake pia nayo, ndoa ikavunjika. Kule kutochagua kwa uzuri, mwishowe mambo huja akaangukia ni katika hali kama hizo. Na ndio maana tukasema miongoni mwa makosa ya wanaotaka kuongeza mke ni kule kutochagua kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaonya masahaba akawaambia, iyyakum wa khadraa ad-diman. Qalu wa ma khadra'u ad-diman ya Rasul Allah? Qal al-mar'atu al-hasna'u fil manbiti as-su'. Mtume aliwaambia masahaba, nawaonya wa khadraa ad-diman, na rangi ya kijani ya jaani.
Umekwenda jaani pale umeona kitu kizuri, kweli kizuri, lakini ni wapi unapokionea jaani? Hata kama ni kizuri, jaani hapo. Wewe enda katika jawa una chips nzuri wazila, hata kama ni nzuri, jaani. Mtume akawaelezea makusudio yangu ya kuambia hivyo ni mtu kwenda kumuona mwanamke mzuri, lakini fil mambiti su, alikotoka hakufai. Na wengine hutiana moyo, lakini tambadilisha, lazima tubadilishe. Sasa watabadilishwa na nani? Haya masala si hayo shekhe. Mtume akutaka umakinike uende ukoe mwanamke alotulia, si masala nitambadilisha. Akikubadilisha wewe wajimakini utabadilisha sana, sio? Hujui kwamba wakati mwingine waweza badilisha wewe. Kwani ni mara ngapi mwenye kuinja akitahamaki yuawinjwa yeye? Mara ngapi? Wewe umetoka uenda kuinja wewe, ukitahamaki kumbe unawinjwa wewe. Wajiambia nitambadilisha, ukitahamaki umebadilishwa wewe. Ulikuwa waswali uswali tena, ulikuwa wamka usiku huamki tena. Nini? Kwa sababu ya yule ulomtukua. Wala usijipe moyo nitambadilisha, mwache abadilikie huko. Wewe ukitaka kuoa makinika na umchague mtu unaweza kumwoa. Hili la kutochagua kwa uzuri tumelipatia namba 3 katika makosa ya wenye kutaka kuongeza mke. Kosa la 4 tumelipa jina tukaliita adamul qudrati ala al-ishra, kutokuwa na uwezo wa kumridhisha yule mke. Uwezo huo mtu hana, lakini bado atakafanya nini? Aongeze wake wengine. Huyu wa kwanza huyu, wewe wamtosheleza huyu wa kwanza? Yule bwana mmoja ameingia nyumbani kwake. Sasa mke kila anavompikia pikia ovyo ovyo. Sasa kila akiingia yeye umpiga mke na mahadithi tu, kwa kuwa atakapikiwe vizuri. Akachukua kijikaratasi, adhana atamjulisha basi inshallah. Akachukua karatasi akaiandika, akaiweka ule upande wa jikoni, akaandika inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu apenda ukifanya jambo lifanye kisawasawa bana. Kwa hiyo kama wapika pika, wewe sio wapaka paka haijulikaniwi nini nini umeniwekea mimi. Yule mke akaichukua ile karatasi kule jikoni, akaenda akaibandika pale kitandani. Maana yake nini? Wewe waona jikoni tu na ya huku nayo. Usije jikoni ukanambia tulifanya jambo kwa uzuri, wakati huku wewe ulifanya kwa uzuri. Anzia hapa. Akachukua karatasi akaweka kitandani. Kwa hiyo kwanza, mtu anapokuwa hana ule uwezo wa kumfurahisha ule aliyoko nyumbani na kumtosheleza, wewe mwingine waongezea wakati gani? Mmoja amwambia mkewe, mimi nataka kuoa mke wa pili, kwa ajili hiyo rudi kwenu miezi 6. Kwa nini rudi nyumbani miezi 6? Akamwambia najiandaa kwa ajili ya mke wa pili. Hajaja wampa huyu live ya miezi 6. Akija utaweza kweli wewe kumanage huku na kule? Bila shaka itakuwa jambo zito. Ikiwa jambo zito, ndio pale kunapatikana madhara. Miongoni mwa madhara hayo humpelekea yule mume labda kumgura ule mke wa kwanza, na mtu humgura ule wa kwanza kwa kuwa huyu wa pili ni mpya. Wenyewe wanasema likulli jadidin ladha, kila kipya kina nini? Kina ladha. Si ndivyo Waswahili pia wanavyotuambia, kipya kinyemi ingawa kidonda. Hata kama ni kidonda pia huwa chapendeza pale kikiwa kipya kipya pale. Hupelekea kwa kuwa sasa hana ule uwezo wa kuridhisha huku na huku, hupelekea sasa akawa yuamgura ule mke wa kwanza, aelekea kwa yule wa pili, kwa sababu uwezo wa kumanage zote mbili hana uwezo huo. Kwa hiyo kwanza angalia, mimi ninao uwezo wa kuwafurahisha hawa wake wote wawili. Haya masala si masala madogo, si kwamba ukitaka kuoa wewe tu utaamka tu bana, mimi naoa, watu waoa, mimi pia nitaoa. Makinika kwanza, usiingie katika makosa kama haya.
Unao uwezo wa kuwaridhisha wake wote wawili? Inapokuwa yule mgura yule mke wa kwanza alimekuolewa wa pili, wakati mwingine mtu hujitetea, yule wa kwanza bana, siku hizi kuanzia mimi niongeze mke mwingine, amekuwa sasa nyumba yake haikaliki, sasa mimi mfanyeje? Namtia adabu. Kumbe ni mrongo, wala si masala hayo, lakini hawezi kuchanganya upande hunu na upande ule. Wakati mwingine mambo haya humpelekea yule mke akafikia sasa kufikiria pengine kwenda kuyafanya machafu. Mume hawezi tena kumshibisha yale matamanio yake. Ikiwa katika ibada, ikiwa ibada utazifanya nyingi mpaka mke wako uwe humpi ile haki yake, ni makosa. Je, ikiwa ni kuongeza mke jambo la sunna, na ndoa yenyewe pia nao tangu mwanzo ni sunna, huko kuongeza ndo sunna kabisa. Alikuja mwanamke kwa Sayyidina Umar, akawa anamwambia Sayyidina Umar, bana, mume wangu mimi ana ibada nyingi za usiku, tahajjud mashallah, na asubuhi ikifika usiulize saumu, mashallah, mume wangu Mungu amzidishie. Sayyidina Umar akamwambia, mashallah, mume mwema huyo, Mungu amzidishie. Yule mwanamke aregelea tena, mume wangu usiku ana tahajjud nyingi na usubuhi saumu kwa kweli. Sayyidina Umar akamwambia, mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Hao ndio. Kulikuwa na sahaba hapo kando yake, jina limenitoka, ni sahaba maarufu jina lake, lakini akamwambia Sayyidina Umar, hujamuelewa huyu mwanamke. Baada ya yule mwanamke ameshika njia yuenda, akamwambia hujamuelewa huyu mwanamke, akushtakia kwamba mumewe hamridhishi wala hampi haki yake kwa hizo ibada nyingi. Sayyidina Umar akamwambia, amekusudia hivyo, njoo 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 njoo. Akamuita yule mwanamke aregee, akamwambia yule sahaba, kwa kuwa wewe umeelewa tatizo, wewe litatue. Yule sahaba akaamrisha yule mume naye akaitwa. Mke akaambiwa haya, ongea. Mke akaanza kusema, ya ayuha alqadhi alhakimu arshiduhu alha khalili an firashi masjiduhu walastu naharahu wa laylahu ma yarquduhu walastu fi amri nisai ahmaduhu. Ewe kadhi muongofu, na huyu mume wangu muongoze. Alha khalili an firashi masjiduhu, huyu bui wangu, yani mume wangu, msikiti wake, yani ibada zake zimemfanya kitanda changu ankisahau. Naharahu wa lailahu ma yarqudu, usiku wake mchana wake halali, mchana tahajjud, usubuhi saumu. Mimi nitampata saa ngapi? Amshtakia yule, akamwambia walastu fi amri nisai ahmadu. Na sisi wanawake, mtu ambaye uko kama hivi huwa hatusupport sana. Maanake afikia mahali sasa haki zangu sipati tena mimi. Basi katika sisi wanawake kama wanawake hatufurahishwi na hali kama hizi. Yule sahaba akamuuliza yule bwana, haya kweli? Akamwambia naam. Akamwambia haya, na jitetee, kwa nini ufanye hivyo? Yule bwana akaanza kusema, inni mruun adhhalani ma qad nazal, mimi ni mtu Mwenyezi Mungu aya alizoziteremsha zimenitia hofu, zimenifanya mimi naogopa, naona kiyama nitakwenda kujibu nini. Wa fi kitabillahi takhwifun jalal, kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametuofisha mambo mengi, ndio maana mimi nikawa niko kwenye ibada nyingi mpaka mke wangu wakati mwingine nasahau haki zake. Yule bwana hapo ndo akamwambia, hey, sivyo hivyo, mambo hayaendi hivyo. Ndio akamfundisha ule mpangilio maalumu unaojulikana, akamwambia tukadirie wewe una wake wanne. Na haya yote yalizungumzwa kimashairi haya. Mke alizungumza kishairi, mume alizungumza kishairi, na yule mwenye kuhukumu alijibu kishairi. Akamwambia mambo hayaendi hivyo, tufanye wewe una wake wanne, na ana mmoja, lakini anambia tufanye una wake wanne na umewagawanyia siku moja moja. Ingelikuwa huyu wa kwanza baada ya siku ngapi ndo uko kwake? Akamwambia baada ya siku tatu. Maanake leo niko kwake, kesho, kesho kutwa, siku ya nne baada ya hapo naregea kwake yule wa kwanza. Akamwambia basi hakikisha kila baada ya siku tatu mke wako umempata. Tusibuha fi arba'in liman aqal.
Mke wako wamgusa kila baada ya siku tatu, siku nne, kwa mtu mwenye kutia nini? Akili. Hatokubali siku nne zipite ila amempa mkewe haki yake. Asiye na akili hata mwezi. Sasa ikiwa katika ibada haitakikani, Sayyiduna Salman al-Farisi alipokwenda nyumbani kwa Sayyiduna Abu Darda, alikwenda akamkuta mke wa Abu Darda yuko hali mbaya kabisa, amevaa nguo zimeparuka paruka, mchafu mchafu, kama ambaye kwamba hana mume, kama yuko kwenye eda. Na Sayyidina Salman al-Farisi na Abu Darda ni katika wale ambao Mtume aliwaweka mandugu wakati walipogura Madina. Abu Darda ni katika masahaba wa Madina, ni Mansar. Salman al-Farisi ni mtu ambaye kwamba si katika watu wa Madina, ni Mfursi kama Mtume. Ile akha baina almuhajirina wal ansar, hawa wawili aliwafanya mandugu. Kwa hiyo ilikuwa Salman akienda nyumbani kwa Abu Darda, aenda kwa ndugu yake. Akifika mwanamke hali hiyo, wewe una nini, mbona uko hivyo? Amwambia, si mimi, ndugu yako hana shughuli na mimi. Sasa hata nikajirembesha namrembeshea nani? Hata nikajitengeza namtengezea nani? Salman al-Farisi akasema siondoki leo paka aje. Bwana alipokuja anasaumu, kaketi paka jioni, wakafuturu. Haya bana, mimi leo nitakuwa mgeni wako hapa hapa, nitalala. Wakilala saa tatu, 3:30, Abu Darda ameinuka tayari mwenyewe yuanza sunna. Salman al-Farisi akamwambia, angalia, hebu ngojea, ngoja, ngoja, hebu tulale, time za tahajjud si hizi. Wewe hata hujalala kitu, manake kama ni mke pia hujampa haki yake huo wakati huo. Tulale kwanza. Kapiga usingizi. Meinuka saa tano tano hapo, saa 4:30, ambia ngoja shekhe tulale. Basi usiku mzima mambo ikawa ni hayo. Abu Darda akiinuka, Salman humregesha mpaka mwisho akamwambia, ha, sasa time ni hizi. Wakainuka wote wakafanya ibada. Kisha baada hayo yote ndo akamwambia, inna likulli shay'in haqqa, kila kitu kina nini? Kina haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, basi kila chenye haki kipatie haki yake. Na mkeo ana haki yake, kazi ina haki yake, ibada zina haki yake, kila kitu kipangilie. Alipoondoka Salman al-Farisi kurudi kwa Mtume, akamuelezea yaliyojiri, akamwambia Rasulullah, mimi nilimwambia yule kila kitu kina haki yake, je, hapo vipi ninapata? Manake mimi nilisema, hujawahi kutuambia hivyo. Mtume akamwambia naam, fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, ni hivyo hivyo, kila kitu lazima kipewe haki yake. Umepata kabisa hapo. Kwa ajili hiyo, ikiwa ni ibada haipendekezeshwi uzisababishe umnyime mwenzako nini haki zake. Je, ikiwa si ibada ni kuongeza mke, itakubaliwa umnyime ule wa kwanza haki zake? Bila shaka haiwezi kufanya nini? Haiwezi kukubaliwa kabisa. Na ndio maana ikawa mtu atakikaniwa kwanza ajiangalie, anao uwezo wa kuwaridhisha na kuwafurahisha wake wote wawili. Hili ni jambo la nne. Tumalizie jambo la tano ambalo ndio la mwisho. Kosa la tano katika makosa ya wenye kuongeza mke, tumelipa jina tukaliita adamu tahsini bil adhkar, mtu kutojikinga na nyuradi na adhkar. Yule mume yule ataka kuoa kweli, ataka kuongeza, lakini hata rabbana taqabbal minna hasemi, hana uradi wowote. Na wenyewe wanamsemo, wanasema ma akthara ma yusabu almuaddiduna bil ashar, ni wingi mno wanaopatikaniwa wale wenye kuongeza wake na uchawi, ni wingi mno ulioje. Wengi wenye kuongeza ndio wengi wafanywa uchawi na kurogwa. Mke huyu yaona, mbona kwangu simpati vizuri, mimi nataka anisikize mimi tu, nimweke hapa. Ukishamweka hapa mpata nini? Lakini kwa wao kwa kumweka hapa ni big deal, kitu kikubwa sana. Ukimweka hapa kuna baadhi ya mambo wewe huwezi kuelewa ila mpaka mtu awe mwanamke labda ndo ataweza kuelewa. Wewe ukimwona ameketi kwenye kioo nusu saa, hujipaka hichi, akachukua akajichora hivi, utajiuliza hasa sasa ndio nini nini?
Pata tabu nusu saa yote yuko kwenye uso tu, si avae tu twende, sababu wewe huelewi mambo hayo. Hayo yeye ndo anaelewa. Haezi kuona umuhimu wake mpaka mwanamke mwenzake akiwa hapo yuona umuhimu wa kile anachokifanya yule. Wewe huoni umuhimu wote. Wewe unaona kuingia chooni uoge, hata labda mafuta usipake, uchane nywele, pige kanzu twende. Yeye la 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 la. Safari hiyo ya kutoka mpaka kwanza nipate nusu saa kwenye kioo, sababu yeye yuelewa ile maana yake. Sasa na wewe unapokuwa wataka kwenda kuongeza, kwanza uwe ni mtu wa adhkar, kwa sababu wengi wafanyi wao sihri ni wenye kuongeza wake. Ataka kuweke hapa, ajua yeye akikuweka hapa nini atakachokipata. Imekuwa ule mke wa kwanza wamtukana, humtaki tena. Wewe ukidhania ni hali yako ya kawaida, kumbe kuna kitu kimefanywa. Wale muaddidun ndo wanaopendekezwa zaidi wawe na nyuradi, wale wenye kuongeza wake wale ndo wanaotakaniwa zaidi wawe na dua, wawe na nyuradi, wawe na hivyo, wawe na vile, kwa sababu wako katika hali ya kuweza kupata na lolote wakati wowote. Hasa kama umekwenda kuingia kwenye nyumba za watu wasiomcha Mungu, umekwenda kuingia kwenye nyumba za watu wasiojua swala, umekwenda kuingia kwenye nyumba za watu milango ya waganga waijua tangu zamani, wewe utaumia sana. Na wako wanawake ni mahodari kwa milango ya waganga. Wewe ukitaka kujua hapa VOK kuna waganga wangapi, muulize, atakueleza. Basi mganga mmoja uko pale, na zamani kabla kuna nyumba ile alikuwa nyumba fulani, nyumba hiyo hapo alitoka kwa sababu ya shida fulani fulani, ndo akaingia ile. Lakini kuna na mwingine yuko kule chini, ona huyo, huyo nafikiri ni hodari kumliko huyu. Halafu awajua wote. Kuna wanawake wawajua waganga kama vile ambavyo wewe wajua misikiti, ndivyo wanavyojua vijumba vao. Ukimuuliza umejua vipi, kwambia nenda kusafisha nyota. Nyota nchafu zienda kufanya nini? Kusafishwa. Nyota kusafishwa huko, tufanye nchafu, ataisafisha yeye? Wakati ulioichafua wewe huswali, husomi Qur'an, nyota ikachafuka, wataka ule aisafishe. Si urudi uswali, usome Qur'an, ufanye mema, isafishike. Maanake mtu hataki kupata tabu, ataka mambo, ana uwezo huyo wa kufanya hayo, si ajisafishie yeye yake kwanza apate utajiri. Yeye nyota yake mwenye nchafu, hapo anapoishi balaa bimbelwa, atakusafishia wewe? Lakini yule muaddid asipokuwa na nyuradi, ndio pale huyu mke akiamua kwenda kumpiga kibomu kitampata, mke huyu naye akiamua kwenda kumpiga kibomu kitampata. Ni makosa mtu awe ataka kuongeza hana nyuradi. Hili jambo lizingatiwe sana. Nyuradi ni lazima. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima. Mwenyezi Mungu kumtaja ni lazima kwa watu wote. Na ukiwa ataka kuongeza basi ndio usijisahau kabisa, kwa sababu wewe ndio uko kwenye hatari kubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hapa tumekusanya haya makosa matano, ndio tukatengeneza mada leo tukaiita min akhta'il muaddidin, miongoni mwa makosa ya wenye kuongeza mke. Napenda nimalizie muhadhara hunu kwa wasia mfupi kwa wanawake. Kuna wanawake hupata wanaume ambao wana hamu ya kuoa, na kuna wanawake hupata waume ambao mwenyewe akishampata huyo mmoja ana matatizo, ashafunga mchezo. Wale wanaopata wanaume ambao wana hamu ya kuoa, basi wale wanaume wenye hizo hamu ni haki yao hizo hamu, waliowaruhusu kuoa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna kuoa, na maadamu Mwenyezi Mungu amewaruhusu hakuna mwenye uwezo wa kuwazuia. Ni haki ya mtu ile, kama hutaki wewe mwenyewe. Kwa hiyo wale wenye hamu ni haki yao, lakini wahakikishe hawaingii katika haya makosa ambao ni machache tumeyakusanya, ingawaja makosa ni mengi. Ila kwa wale waliopata wanaume ambao mwenyewe akishamoa yeye khalas hana shida, hawa twawaambia Wasiwasababishie hao waume waliowaoa wao peke yao kuwa kama ile grupu nyingine ya kutaka kuongeza. Ukimpata mume ambaye ameamua kuishi na wewe mmoja tu, hataki mathna wa thulatha wa ruba, basi wewe usiwe sababu ya yeye kutaka kuwapata hizo mathna wa thulatha wa ruba. Wewe kwa sababu mvipi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mume wa sampuli hiyo, aketi na wewe peke yako, na wewe ukajiachilia kabisa, hujitengezi kwa sababu yake, humsikizi, umjeuri kwake yeye, humtii. Wewe ndiyo mjuzi, sauti yako iko juu kila wakati, hushauriki, huambiliki, hukataziki. Yani mume kila akijaribu, mimi nataka kuishi na huu peke yake, lakini kila anapojaribu kukutia katika line huingii. Akija nyumbani uko mbange mbange ndara ndara, lakini kukiwa na jambo wewe ndio ngari ngari unayependeza. Utamfanya huyo huyo mume ambaye alikuwa ataka kuishi na wewe peke yako ageuke, aseme wacha na mimi sasa nifanye nini? Niongeze. Labda nikiongeza mke wa pili, yale ambayo huku nayakosa huko nitafanya nini? Nitayapata. Kwa hiyo wasia hunu twautuma kwa wale dada zetu waliojaliwa kuwapata wanaume ambao wametulia na wao, wawashughulikie wale wanaume, wawaangalie, wawajali na wawaeke wao ndio ile sauti ya mbele kabisa wanayoisikiliza. Wawaeke wao ndio kitu cha kwanza sisi tunachokitui, ili hao waume waendelee kubakia na wao. Wa ila wakijisahau, na tuko katika wakati hunu ambao wanawake ni wingi kuliko wanaume, basi atakuja tahamaki mume yule yule ambaye alikuwa akimwambia mimi nitaketi naye mpaka tuzikane, huyo huyo amegeuka, amekuwa sasa ana wa pili, ana na watatu. Kumbe chanzo ni kwamba kuna mambo yatamani hayapate kwa yule mke wa kwanza, lakini hayapati. Akaona wacha basi na mimi niuchukue ule uhuru wangu, pengine yale mambo nitafanya nini, nitayapata. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kuyaeleza hivi leo. Tuomba Mwenyezi Mungu ayapokee na ajalie yawe yataingia katika masikizi yetu na yatulie katika vifua vyetu, yatunufaishe kuanzia sisi tuliozungumza na nyinyi mliosikiliza na walioko nje. Na Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe duniani mema na atupe akhera mema, wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.